Kupambana na mafisadi na wahujumu uchumi ndio kazi yangu, na wala rushwa. Na ndio maana nimewaahidi Watanzania na wanaMusoma, na hapa nanyi nawaahidi, tarehe 29 nikiapishwa mwezi wa 10, sitaenda Ikulu mpaka nichimbiwe pale bwawa la mamba pale. Fisadi wa aina yoyote, mla rushwa mtu yoyote, ni lazima nimpeleke kwenye bwawa la mamba akaliwe na mamba pale. Tena kiongozi wangu wa mkoa wa Mara wa chama chetu cha wakulima amenishauri, Mheshimiwa Rais, ukiapishwa na sisi utufikirie, uje uchukue mamba wa Ukerewe kwa sababu ni wakali. Ameniambia. Napenda kurudia hilo. Amenishauri, Mheshimiwa Rais, ukitaka kuwakomesha mafisadi wala rushwa, vijana wako waje wachukue mamba kwenye bwawa la Ukerewe kwa sababu ni wakali kwelikweli, kwa sababu mafisadi ni wengi. Mamba anatakiwa wale mafisadi 10 kwa siku. Huyo si ndio tunamtaka huyo? Ukimpeleka fisadi kwenye bwawa la mamba asipoliwa, basi hata hela ya umma hajala. Uongo kweli? Ukikiona mwamba anamshambulia fisadi au mhujumu uchumi, huyo kweli kala hela za umma. Na tena nitaahirisha ziara mimi na makamu wangu wa rais. Tukisikia mafisadi wanatoka Musoma, tunakaa pale Ikulu tuhakikishe wanaingizwa kwenye bawa la mamba. Atakayetoka hapa akisalimika, ujue huyo ajala hela za watu, ajala hela ya zahanati, ajala hela za shule, ajala ushuru ushuru. Wafanya biashara wadogo wadogo mnasumbuliwa kwa ajili ya vikodi vidogo vidogo. Nchi yangu mi tajiri, ina madini, ina maziwa. Kwa nini mchaji huu shilingi 200 200? Mafisadi mnakaa nao kitako. Mafisadi mnakaa nao kitako, anadaiwa bilioni 2, mnamalizana wenyewe mnavyojua. Tarehe 29 ndio mwisho wao. Ndugu zangu, kwenye masuala ya masoko, Musoma ni mahali maarufu sana. Yaani Mara ndio ametoka Mwalimu Nyerere, na Musoma nako ndio hivi. Hata hili soko ninaloliona mbele yangu, hili soko, nikiwa rais, ndugu zangu, nitavunja soko lote, nitalipa fidia watu. Ni lazima nitengeneze soko la kisasa tena la gorofa hapo. Serikali yangu haiwezi tu ikakusanya 200 200 kila siku, na haitakusanya 200 200. Tena serikali ya CCM imeshindwa kabisa hata kuwaboreshea wafanya biashara hawa. Soko gani? Tangu mwaka 61 wamepata uhuru, soko gani? Na Nyerere katoka huku, wanashindwa kumuenzi. Wanashindwa kumuenzi. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwathibitishie, nitaweka soko kubwa. Wananchi kutoka Kenya, kutoka Uganda watakuja kuchukua vitu hapa. Na tena nilichopanga kwenye masuala ya usafirishaji, usafiri, serikali yangu tumepanga usafiri wa majini. Nitaweka meli mbili kubwa ya mizigo, moja itakuwa inaenda Uganda, moja itakuwa inaenda Kenya. Hii yote ni kuimarisha uchumi wa Mara na wanaMusoma. Nitaweka meli kwa kipindi changu nitakachokaa tena Ndani ya miaka 3 nitatengeneza meli kubwa mbili. Meli ya mizigo itakayoenda Uganda na meli ya mizigo itakayoenda Kenya. Mizigo na abiria, mizigo na abiria. Hii ndio inaitakiwa Musoma iwe hivyo. Hivyo. Musoma we! Musoma safi!